Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jamii ya kimataifa imetakiwa kutoa msaada zaidi kwa wakimbizi wanaoishi katika maeneo ya mashariki mwa Afrika. Kwa mujibu wa mrengo wa kina mama nchini Sudan ya Kusini, hii ni kwa kuwa kina mama wengi na watoto wanaendelea kuhangaika wanapoishi kama wakimbizi. Mwenyekiti Amen Deng amesema kuna mzozo ambao unaoshuhudiwa kwa sasa kwenye kambi za wakimbizi kusini mwa Sudan, sehemu za Kenya, Tanzania na hata Ethiopia. Deng anataka mazungumzo ya dharura kuandaliwa.
And you do you come on.
Between June 2016 and June 2017, they have received over 2,850 families. And compared to other places where people arrived but continued to Sudan, so Demsber is really most affected, and that's why we thought that it was urgent to bring assistance.
Those they come in the morning time, the attacks Raja, while people was inside. The attack was really very bad. Many people dead. A lot of people ran. Some of people ran to the northern side, and for us, we think we have a family at the other side. That's why we ran to this side.
The situation of the women of South Sudan in the war-torn area is very bad. The women are suffering too much. And inside South Sudan, there is a very high economic crisis in the country.
Bila shaka panapokuwa na uhasama wa mambo kama hayo, bila shaka watoto na hasa kina mama ndio ambao wa mara nyingi wanapata mateso. Tukiachana na hayo mtazamaji, kila mmoja wetu wa mara nyingi hufanya kazi na hata kujitolea na matumaini kuwa wakati mmoja atanufaika, lakini baada ya kutambuliwa hadi na Malkia Elizabeth kwa kazi ya ubaharia, Moses Sila taji zake haziambatani kamwe na mapato yake, kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki kwenye taarifa ifuatayo.
Moses Sila Owaga anatambulika na wengi, hasa wanabaharia na shughuli zake za uokozi au kutafuta miili na mabaki ufuoni Bara Hindi.
Matokeo za rescue ambako shahusika ni nyingi sana. Kuna lori ya unga, lori ya mahindi pale feri ilikuja kanguka na iliingia ndani ya maji, trailer 40 feet nilitoa mimi ndani ya maji. Na kuna nyingine pia hapo ilileta majanga, iliua watu wengi sana hapo, ikaingia ndani ya maji lori trailer nikaitoa. Kuna Probox mwaka jana naona iliingia ndani ya maji hapo, hiyo Probox nikaitoa mimi.
Haya ni kionjo tu cha kazi aifanyayo kiasi cha kutambulika na Malkia Elizabeth kimataifa. Humu nchini ametambulika sawia.
Kuna tuzo ambako nilipatiwa na Mwai Kibaki, Silver Star Medal of Kenya. Ni kwako ni tuzo tu ya Silver Star Medal na medal na certificate yake. Hakuna chochote hata ndururu ambako nilipatiwa. Certificate na medal zingine kutoka kwa Queen Elizabeth na nasalimia na Queen, mbata nini za award napatiwa na Queen kutoka London.
Lakini siku zote mkono mtupu haurambwi, na Moses amesalia shujaa wa baharini, akija kwenye nchi kavu anaramba mkono mkavu.
Na mimi niko na familia yangu ambayo atakakula. Sasa sijui nafanyia tuza, kupatiwa tuzo au mahitaji yangu na familia yangu inasoma.
Kinachomuumiza zaidi ni kujituma kwake kwa hivi punde katika ziwa Nakuru na kufanikiwa kupata maiti pamoja na mabaki ya ndege. Inasemekana kuwa kabla ya yeye kupata mabaki hayo, yupo mwekezaji kutoka India alikuwa na mkataba na serikali wa kuleta kifaa cha kutambua yalikokuwa mabaki hayo ya ndege kwa kima cha shilingi milioni 3.5, kazi aliyoifanya yeye, lakini hata senti moja hakuiona.
Hizi pesa ambako zipatiwa Muhindi 3.5 million za kuloketi ndege, eh? Mimi nilipotoka kule hakuna 3.5 million ambako nilipatiwa huko. Naomba serikali hiyo 3.5 million nipatiwe mimi ambao niko niloketi hiyo ndege.
Karibu mwezi mmoja kuishi na kufanya kazi ndani ya ziwa sasa kumempa madhara na hali yake ya kiafya imedhoofika.
Na ile maji ni sewage ambao kule tuliuliza wale wenyewe, kuna samaki ambao walikuwa pale ndani, kwamba samaki ukija ukila baada ya miaka 10 na fomu ugonjwa kwenye mwili wako ambao unakufa polepole. Unaona ile maji nilikunywa mimi ambako sasa mpaka dakika hii sina pita za kula asubuhi, sina pita za kula saa 6, sina pita za kula jioni. Nafanya kula tu time imefika.
Moses na wanabaharia wengine wanaoshika doria ufuoni Bara Hindi huenda usiwatambue umuhimu wao, lakini patokeapo janga kila mmoja huwageukia kwa msaada. Wanachokitaka sasa ni kutambulika na kuheshimika kwa kazi yao. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa fedha Henry Rotich anasema uchumi wa Kenya huenda ukaimarika huku Wakenya wakijiandaa kuingia mwaka mpya. Kwa mujibu wa Rotich, kuna matumaini makubwa ya uchumi kukua mwakani, hasa baada ya kuyumbishwa mwaka huu kutokana na misukosuko ya siasa, miongoni mwa changamoto ambazo alizitaja.
Sasa inaimarika. Wageni uliona waliingia juzi kwa wingi sana katika wale wanatoka kwa cruise ship na ile hata kwa ndege, na tumeweka mkakati ile thabiti kuhakikisha kwamba utalii inaendelea kuimarika katika 2018 na mwaka yenye zinakuja. So tourism ni kitu ya maana kwa sababu inaleta kazi mingi na inaambatana na ile mpango ya tunaenda mambo ya manufacturing, ndio sasa mambo ya kazi inapanuka katika nchi.
Neno lako la mwisho kwa Wakenya ambao wanakusikia.
Yangu tu ni kuwatarajia Krismasi njema. Najua tulianza jana, bado tunaendelea na mwaka ya 2018 ile itakuwa na fanaka, na tunajua sasa uchaguzi imepita, na tunataka sasa tuwaambie Wakenya tuanze tuendelee na kazi. Vile tunajua Wakenya ni watu wa bidii sana, na najua wakati wengi nyingi sana ilichukuliwa 2017 katika mambo ya siasa, lakini sasa tumewacha hiyo nyuma. 2018 tufanye kazi vile tulikuwa nafanya mbeleni, na tutahakikisha kwamba uchumi itapanuka.
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa maji Eugene Wamalwa ametoa hakikisho kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kipsongo katika eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kwamba serikali ina mpango wa kubadilisha makazi yao. Akizungumza hapo jana baada ya kutembelea mtaa huo, Wamalwa alisema serikali tayari imeweka mpango wa kuwajengea makazi mazuri pamoja na kuwapa maji safi ya matumizi. Wamalwa pia alitumia fursa hiyo kuwapa zawadi na mavazi.
Ni mambo ya housing, kuhakikisha kila Mkenya anapata makao sawa sawa. Nataka niwaambie watu wa Kipsongo, watu wangu, sitawasahau. Tutaendelea kuwapigania sawa sawa, na vile vile kuhakikisha ya kwamba pia kunakuwa na chakula cha kutosha. Wale mmesema mnapata pump mfanye irrigation hapa chini, twataka tupige njaa marufuku hapa, sawa sawa.
Taarifa hiyo ya waziri Eugene Wamalwa, mtazamaji, ndio inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kutazama taarifa hizi. Naomba tukutane tena kuanzia saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo, ambapo tutakuwa tumekuandalia taarifa kuu katika siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.